African Union ilitengenezwa kwa niaba ya kuendesha uchumi ya Afrika na kujenga Afrika. Haikutengenezwa kwa msingi ya dini wala mkoloni hakuwa wakati tunatengeneza African Union. Sasa swali inakuja hivi, wakati tunachagua chairman yetu tuliona rais kutoka Palestina alikuja kufanya nini? Hapa si Asia, hii ni Afrika. Na aliattend Ethiopia 2 weeks before. Hiyo ni question mark. Cha pili, wakati Raila alisimama, siku zote mambo na dini hakuna, lakini Raila akisimama ndio inaletwa dini on board. Wengine wanasema kama Suluhu anasema ndugu yake ya kwanza ni yule mwanadini, na kweli hakupiga. Last time Amina aliposimama, kuna majirani yetu pia hawakupiga. Sasa hii Raila akisimama ni Mkristo, lakini Amina aliposimama ni Muislamu mwenzako na mwenzao na hakuchaguliwa. Kwa nini? Sasa sisi kama Wakenya tunasema hivi, ikiwa AU sisi tukivie for AU, watu wanaleta mambo ya dini mara hii mara hii, haina haja tuwe hapo, haina haja tuwe hapo, kwa sababu kama equality haiwezi kaa, hatuwezi kuwa na equality wakati wa election ya Afrika, hakuna haja tuwe hapo tukifanya nini? Wanachukua nini zetu, pesa zetu tuna contribute, lakini ikifika wakati sisi tunataka viti, ati mambo na hii na hii na hii. Rais ya Palestina kukuja pale, it's a very big question mark. Kwa nini alikuja? Mbona tu kuona marais wa Christians wengine wakija? Kama sisi hatuna marais.
Bwana Mpape, naona wananchi waulizi swali. Baba Raila alikubali. Kwa nini wewe bado unakataa?
Raila ni tabia yake kukubali. Hiyo ni tabia yake kwa sababu yeye ni mwanademokrasia. Sasa kubali kwake, kubali kwa Raila haimaanishi ati ame accept hiyo defeat. Ni mtu huwezi jua anaangalia nini. Kwa sababu hii kitu ilikuwa so shameful. Sisi tunashangaa sana. Mpaka majirani yetu Rwanda, watu wao wamejaa hapa, hata even stakabadhi ya kuishi hakuna, lakini ikifika kura inapigwa Mkenya hawataki. Sasa wanatusaidia na nini kwa nchi yetu? Ukija hapa especially hapa in Mombasa, unapata watu wa kuombaomba barabarani, wengine ni wa Tanzania, wengine wanatoka Kongo, wanaombaomba barabarani, lakini mlemavu wa Kenya haombi. Sasa sisi tutaishi vipi? Wageni wakija kutoka Ulaya wanaona watu wa kuombaomba wanadhani ni Wakenya, kumbe ni wengine wametoka nchi yao wameletwa hapa, na matycoons ndio wanamleta hapa. Mtu anaanguswa asubuhi na Prado kwa barabara, jioni anachukuliwa. Ni biashara ya mtu, serikali haangalii hiyo. Hiyo kitu inaleta very big embarrassment kwa nchi yetu. Mimi naomba Ruto hivi, wageni wenye wako hapa, si lazima tuwe na wageni, na kama lazima tuwe na wageni ni wakae hapa kulingana na sheria ya nchi yetu, si ati wengine wakae hapa work permit hawana, ati sisi ni wa Afrika. Wengine wanakaa hapa passport yao iliisha kitambo, bado wako hapa. Lakini wewe immediately umekanyaga Tanzania, chief yuko hapo. Uko hapa kwa siku ngapi? Nini imekuleta? Huwezi hata uza kahawa without work permit. Lakini hao wengine wanauza. Sisi tunaleta undugu kwa Afrika, hawaoni. Kitu cha pili, marais wengi ukiwaangalia ni wale dikteta. Sijui Paul Biya amekaa miaka 40, Museveni hivyo. Wao ndio walikuwa wataki Raila, kwa sababu wanajua Raila akikaa pale atawauliza, wewe mzee, miaka 40 unafanya nini kwa serikali? Na wewe 30 utafanya nini kwa serikali? Sasa sisi wenyewe hatuwezi laumu France, hatuwezi laumu Amerika kwa sababu watu weusi ndio walichaguliana. Wewe uliona mzungu akipiga kura? Hajapiga. Inamaanisha Afrika hii wenye wanafanya Afrika wasiendelee Ni hao watu hao vidude hao. Wakati wanakaa chini wanachagua mtu mwenye hana maono na continent, itaendelea vipi? Mtu wa Djibouti alikuwa hana maono yoyote na nchi yetu na bara letu. Hata wakati wa nini hakuna kitu alichangia.
Summarize. Stop.
Sasa mimi nashangaa na viongozi wa Afrika. Ili Afrika inuke, lazima tuwe na watu wenye wanaona maono ya mbele. Lakini tukiendelea hivi, ati ikifika ati mtu anaangaliwa kulingana na kabila yake ama dini yake, basi sisi hatutaendelea. Wazungu watazidi kututeka tu.
Asante sana.
Wanabunge wote waungwana wenzangu, nina furaha kuchangia mada kama hii jioni wa leo. I am very happy to hear this from huyu muungwana wa kutoka Kimilili, Didmus Barasa. This was the first person who preempted about the ouster of Bwana Rigathi Gachagua, na alisema hiyo kama bado muda, na ilikuja ikatendeka. So mimi namshukuru sana Didmus Barasa kwa kutuambia hivyo. Make sure hiyo kitu imetendeka na tuondoke katika hii ng'ombe ya AU. Tutoke kabisa. Tena nitaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, fanya kila kitu ambayo inawezekana so that we may pull out of that. We don't want to deal with this dictator from Western. Hii watu wa kutoka Western countries ndio walikuja hapa na waliapa kuwa hakuna Mkenya atapata kazi ya nje. Tunawajua. Mheshimiwa Spika, hii mambo ya kuwa mnasema kuna mambo mengine sijui ya kutoka Kongo ya wapi, this was excuse. Hawa watu wa kutoka Western, marais hao tuliwajua, ile walipanga kuwa baba hawezi kusikiwa hiyo seat. Being that the reason, mimi nitaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, do very fast tutoke hapo. Hii madikteta kutoka Western countries tumechoka na wao. Hawawezi wakaja hapa wakatuamulia kuwa kamwe wao ndio wanataka wa dictate nani atakuwa chairman wa AUC, ya AUC. Kama itakuwa ni hivyo, we are ready to pull out of it, na wajipange, wachukue kama ni yao na waiongoze venye wanataka huko kwao. Sisi tutajipanga huku East Africa. Mheshimiwa Spika, yangu ni hayo tu. God bless you.